Aliitwa Carl Tanzler huku akifahamika kwa majina mengine kama Count Karl von Cosel. Alizaliwa mnamo mwaka 1977 nchini Ujerumani kabla ya kuhamia nchini Marekani ilipofika mwaka 1926, ambako ndiko mauti alimkuta mwaka 1952 akiwa na umri wa miaka 75 tu. Akiwa ni kijana mdogo tu nchini Ujerumani, Carl Tanzler alipata pigo la kumpoteza mpenzi wake ambaye binafsi aliamini atakuwa ndiye mwanamke wake wa maisha. Taswira ya binti huyu alokuwa tulizo la nafsi yake ilimtesa kwa muda mrefu, kwani mara kwa mara ilimtokea machoni kwake. Basi leo tutakwenda kuangalia huyu aliyekuwa anaitwa Carl Tanzler ambaye aliishi na maiti ya mwanamke aliyekuwa anampenda kwa muda wa miaka 7. Kwa kweli duniani kuna mambo. Basi haya ni baadhi ya mambo yake ambayo utakwenda kuangalia vitu vingi sana na kujifunza vitu vingi sana baada ya mimi kumaliza. Jina langu mimi naitwa Jebson Paul. Sina la ziada, mimi naomba tuanze bila kupoteza muda kabisa. Bila kupoteza muda. Akiwa anafanya kazi katika hospitali ya Melini nchini Marekani kwa mwaka 1930, Tanzler anakutana na binti mdogo mwenye umri wa miaka 22, binti aliyoletwa hospitalini na mama yake kwa ajili ya kupatiwa matibabu ya mgonjwa au ya ugonjwa wa kifua kikuu. Urembo wa binti huyu ulichangizwa na nywele nyeusi zilizojaa kichwani kwake, tena zilizokoza haswa. Machoni mwa Tanzler, binti huyu alikuwa ni kama yule mpenzi aliyempoteza akiwa kijana mdogo katika nchi ya Ujerumani, binti ambaye taswira yake ilimtesa Tanzler kwa miaka kadhaa. Binti huyu aliitwa Maria Elena Milagro de Hoyos. Kwa wakati huu ilikuwa ni kama Tanzler ameokolewa katika kifungo cha kutokewa na taswira ya mpenzi wa zamani. Kila alipomuona Elena de Hoyos ilikuwa ni kama anamuona mpenzi wake aliyefariki miaka mingi iliyopita. Alihisi kama dunia imempatia nafasi ya pili. Maskini Tanzler, kwani kwa wakati huu pia bahati haikuwa yake. Maria Hayes alisumbuliwa na ugonjwa wa kifua kikuu, ugonjwa ambao ulionekana kuwa ni hatari zaidi duniani kwa kipindi hicho, uliosababishwa na vifo vingi, ulikuwa ngumu kutibika. Kwa kuvutiwa na uzuri wake, Tanzler alitumia ujuzi wake wote aliokuwa nao katika taaluma ya utabibu. Aliomba ridhaa ili aweze kumpatia Elena de Hoyos matibabu maalum nyumbani kwao. Alimpatia matibabu Maria de Hoyos nyumbani kwao kwa wazazi wake. Madawa tofauti tofauti alitumia, vifaa vya umeme na x-ray ambavyo vyote aliomba vipelekwe nyumbani kwao Maria de Hoyos. Kwa kipindi hiki cha matibabu, Tanzler alimpatia Maria de Hoyos zawadi mbalimbali, mikufu, mavazi na mapambo mengi ya maua. Hakutaka kubaki kuwa mzembe. Alikiri hisia zake kwa dada huyu ambaye siku zake dunia zilikuwa ni zenye kuhesabika, lakini hakuna ushahidi wa kuwa maombi yake haya yalikubaliwa. Waswahili waliwahi kusema juhudi za mwanadamu kamwe haziwezi kupungua mipango ya Mwenyezi Mungu. Ilipofika Oktoba 25 mnamo mwaka 1991, nyumbani kwa wazazi wake Maria de Haas alipoteza maisha. Bwana Carl Tanzler alilipia gharama zote za mazishi na kwa ruhusa ya wazazi wake alijenga kijumba kidogo ambacho ndani yake ndipo mwili wa Maria de Haas uliweza kuzikwa. Baada ya kuzikwa, Tanzler alionekana akiingia ndani ya chumba hicho cha kaburi karibu kila siku. Alitumia kemikali za kitabibu na madawa mengine kuwekea mwili huu wa binti mrembo aliyepoteza maisha katika umri mdogo tu. Lengo lake ni kusaidia uweze kudumu kwa muda mrefu. Lakini jioni moja mwezi Aprili mwaka 1993, miaka miwili baada ya mazishi ya Maria Tanzler, aliingia ndani ya kijumba cha kaburi la Maria de Haas na akautoa mwili wake mahali ulipolazwa, kisha Giza kilipoingia aliubeba kwa kutumia kitoroli na kupeleka hadi nyumbani kwake ambapo aliulaza katika kitanda ambacho yeye alitumia kulala siku zote. Mifupa ya marehemu Maria de Haas alianza kuiunganisha kwa waya, kisha macho aliyafunika kwa mfano wa miwani ndogo zilizoonesha mfano wa macho yaliyofumbua. Kadiri ngozi ilivyozidi kuoza na kupukutika, Bwana Tanzler alirudishia kwa kutumia nta na vitambaa vya hariri, hivyo kuendelea kulinda umbo la marehemu Maria de Haas. Nywele ziliponyonyoka kutoka kichwani kwake marehemu Tanzler alizikusanya na akatengeneza wigi kisha akalivalisha katika masalia ya fuvu la Maria de Haas. Na kwa kutumia vipande vya gunia Tanzler alizifunika na kuzishindilia sehemu za mwili wa Maria ambazo zilionekana kutengeneza vijishimo ama kushinyaa kama kifuani, tumboni, akiwa kama mtu aliyechizika na pepo la mapenzi. Tanzler aliuvalisha mabaki ya mwili Maria de Haas Hoyos mavazi mazuri ya vito vya thamani tena vya kuvutia, gloves katika mikono na viatu katika miguu. Kwa kiasi fulani alirudisha umbo la Maria katika uhalisia na kisha vizuri akaulaza mwili huu katika kitanda chake huku akitumia perfume na dawa za kuua wadudu na kuzuia harufu kali ili kutuliza harufu ya mabaki ya mwili wa binti huyo ambaye alikuwa anaoza. Na hapo akaanza kuishi nao kama mtu alivyoishi na mke wake. Kiufupi, mwenendo wake ulikuwa kama wa mtu aliyechanganyikiwa. Alionekana akinunua mavazi na mapambo ya kike na huku alikuwa akiishi mwenyewe nyumbani kwake, na baada ya muda kazini pia alifukuzwa. Uvumi wa kuwa bwana huyu alikuwa akiishi na mwili wa mwanamke ulienea. Kuna kijana mmoja aliwahi kumuona Bwana Tanzler akicheza mziki na kile kilichoonekana kama ni mdoli mkubwa wa mwanamke, huku dirisha lake likiwa wazi. Ilipofika mwezi wa 10 mnamo mwaka 1940, mwanadada Florinda ambaye alikuwa ni dada wa marehemu Maria de Haas alisikia uvumi wa kuwa Bwana Tanzler alikuwa akiishi na mwili ambao ulifanana na dhahiri na mdogo wake Maria. Alienda nyumbani kwa Tanzler kwa kushtukiza na alipokagua ilikuwa ni kweli Tanzler aliishi na masalia ya mwili mdogo wake Maria de Haas. Florinda alitoa taarifa kwa mamlaka husika. Bwana Tanzler alikamatwa na kufikishwa katika vyombo vya dola. Kabla ya yote, walimfanyia vipimo vya akili na waligundua ni mzima. Alisimamishwa mahakamani na kwa kosa la kuvunja kaburi na kutoa mwili bila ruhusa ya mamlaka. Baada ya kesi kusikilizwa Oktoba 9 mwaka 1940, Tanzler alijibu mashtaka yaliyowekwa juu yake, na hata hivyo kesi hii ilitupiliwa mbali na mahakama. Mwili wa Maria ulifanyiwa uchunguzi na madaktari na punde habari za chizi huyu wa mapenzi Bwana Tanzler zilienea maeneo yote katika nchi ya Marekani. Suala hili lilifanya zaidi ya watu 6,800 kuhudhuria kuona mwili wa Maria ulipotolewa kuonwa watu kabla haujafanyiwa maisha asili katika kaburi ambalo halikutambulika ili kuepusha uharibifu mwingine. Kwa mujibu wa maoni ya daktari waliofanya uchunguzi mwili wa Maria 1940, walisema mfano wa bomba fupi lililoweza kuingizwa katika sehemu za ukeni za Maria za hivyo kuwezesha tendo la ndoa kufanyika, ambapo inaaminika Bwana Tanzler alifanya tendo la ndoa na masalia ya binti ya huyu. Hata hivyo hakushtakiwa kwa kosa la udhalilishaji kwa kuwa hakuna picha iliyopigwa wakati mwili huu wa Maria ukiwa unafanyiwa uchunguzi na madaktari, hivyo madai haya yalikosa ushahidi. Inasemekana kwa siri mabaki ya mwili wa Maria yalizikwa katika kaburi lisilojulikana, yalirudishwa kwa Tanzler kwa siri, na huenda mabaki yale hayakuzikwa kabisa, au Bwana Tanzler alitumia maski ya sura ya Maria akatengeneza sura ambayo aliweka mwili na kuendelea kuishi nayo baada ya kuhama katika makazi yale ya awali. Haya yaligunduliwa wiki tatu baada ya kifo cha Tanzler, ambapo alikutwa amefariki huku akiwa amekumbatiana na kile kilichoaminika ni yale mabaki ya Maria, au alitengeneza upya mfano mwingine wa mwili wa Maria ambao aliishi nao nyumbani kwake hapo. Unaweza fanya hivi kwa mtu unayempenda, sio mbaya. Basi mimi sina la ziada, nafikiri tumeweza kujifunza vitu vingi na nakukaribisha basi uweze kuleta maoni yako, na pia usisahau kusubscribe hapa hapa Jebson Paul TV ili tuweze kwenda sambamba kwa video zote zinazofuata na vitu.